Kwa jina langu mimi naitwa Architect Chagu Ngoma, ni msimamizi mkuu wa mradi huu ambao ni ujenzi wa jengo la ofisi za TUGHE makao makuu. Ujenzi wenyewe umeanza tangu mwezi Julai 2025 na tulianza kwa kuchimba msingi kama kawaida, lakini tukaja kumwaga zege ambayo ina ujazo mkubwa zaidi, ambao kina cha hiyo zege ni futi 2. Na tumekamilisha wiki iliyopita ambayo ilikuwa almost tarehe 12. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na ujenzi. Kama unavyoona tumeweka hizi zinaitwa kika hizi. Kwa hiyo hizi ni kika ambazo ndio sasa zinatupa ili tuweze kumwaga hizi nguzo. Lakini pia tumeshaleta matofali ya sample ili tumeshachukua kwa ajili ya kuyatesti kupata ubora wa yale matofali ambayo sasa ndio tutayajenga kama msingi wa matofali. Kwa hiyo tukishamaliza tunajaza tena udongo hapa, tunashindilia. Ni sehemu kubwa, ni zaidi ya mita 1.5. Kwa hiyo lazima tushindilie kwa layers. Tukishamaliza kushindilia tunapanga mawe. Tukishamaliza kupanga mawe tunafunga beam ambayo ni ya steel. Tukishafunga beam tunamwaga jamvi, ndio tutakuwa tumemaliza msingi. Kwa hiyo hapa ni kitako tu cha msingi, wala sio msingi, ni kitako. Kwa hiyo ndio kazi tumeanza, na tunatarajia msingi kufikia mwezi wa 12 mwishoni tunakuwa tumeshamaliza msingi kwa mujibu wa mpango kazi wetu. Ndio maana wenzetu wakandarasi tunawahimiza sana kuleta vifaa saiti na kuleta mafundi saiti. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na mwisho wa siku tutafika mwisho tunapokusudia. Asanteni sana.
Ya, mimi naitwa Engineer Arnold Ngaza Bachubila, ni mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya. Nimepata mimi fursa ya kufika katika mradi wetu wa kujenga jengo la kitega uchumi. Kwa kweli kwa maelezo ambayo tumepata tangu mradi uanze, tumekuwa na mambo mbalimbali sana. Tulisaini kwa maelezo tuliyopata, tulisaini mkataba kwa maana ya mtu wa kwanza, baadaye akawa kulingana na mambo ya kisaiti akashindwa kazi, lakini akaondoka. Lakini baadaye wataalamu wetu wakatafuta mtu kwa haraka sana na tukaweza kusaini mkataba kwa mtu mwingine ambao sasa hivi anaendelea na kazi. Kwa kweli mimi kama mhandisi na mimi ni mtaalamu wa mambo haya, nimefika mwenyewe, tumekuta sehemu ya chini imekamilika. Tumeanzia kwenye ramani ndani, lakini tumefika site penyewe, tumeona kazi imekamilika. Kwa kweli kazi imefanyika kubwa sana na tumepata wasaa wa kuuliza maswali mbalimbali sana. Na mimi binafsi kama mtaalamu wa hii mambo nimepata wasaa mkubwa sana wa kuuliza vitu mbalimbali vya kitaalamu. Kama unavyoona sehemu ilivyokaa chini mpaka tulisimama hapa, tumetoka chini zaidi ya senti 60 kwa maana ya zege peke yake. Na ukienda kwa upana wake na nini unaweza ukaona. Lakini pia unaweza ukaona nondo ambazo zimetumika hapa ambazo ni mita 25, na mpaka sasa hivi tulivyo tuko level ambayo sasa tunataka tuweze kukava msingi wa juu ambao sasa hivi tumeambiwa kwamba sasa hivi zinaweza kupigwa box pale zinaonekana ili pembezoni ziminwe, lakini pembezoni zinaweza kujazwa kwa matofali hayo ili iweze kumaliza ile cover juu. Kwa kitaalamu hii yote inayoendelea mpaka kufikia hapo juu, hiyo ndio huwa tunaita superstructure. Yani kwa maana ya kuanzia pale kwenda juu. Substructure ndio inaenda kumaliza. Na wenyewe watuambia Disemba kuja maliza Disemba tutakuwa tumemaliza eneo la chini lote. Kwa hiyo naamini na wanatugi wenzangu watakuja kufika ambao wanapata fursa kuja viongozi kuja kwenye kwa maana kwenye baraza wataona hatua ambayo imefikiwa, lakini tutasambaza hiyo taarifa kwa wanachama wetu wote kwa kuona kwamba nani yetu ambayo tulikubaliana imefikia.
Yetu ya pili ambayo ni baada ya mwezi mmoja uliopita. Nikifanya ulinganifu wa tulivyokuja mara ya mwisho na tulivyokuja leo, naona kuna mabadiliko makubwa sana, na changamoto zipo ndogo mbili tatu ambazo tunaendelea kuzitatua, lakini kimsingi naona tuko ndani ya muda ambao tulikuwa tumekubaliana na mkandarasi. Kwa hiyo tunaambiwa sasa, baada ya kwamba tumeshamaliza kuweka hili zege, wanaendelea sasa na kuanza kutengeneza msingi, na ambao wanaamini kwamba kazi ya msingi itaisha baada ya mwezi mmoja. Ndani ya Disemba tutakuwa tumeshamaliza kazi ya msingi. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda kwa spidi kubwa na kuona ni kwa namna gani tutaendelea mbele.
Wanatuge.
Wanatuge nawaambia kwamba tuendelee kushirikiana. Ndoto yetu hii itakuwa, tumeshaanza taratibu, ndoto yetu inaelekea kuwa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi naamini ndoto yetu itafanikiwa. Tuendelee tu kuombeana na kuendelea kushirikiana zaidi.